Alitishiwa kutekwa na akatishiwa kuuawa, lakini yeye alisema haogopi kitu, yani kama ana dhamira ya kumuua ama kumteka, basi wakienda kwake wasifanye uharibifu, yani wamwite tu, atatoka nje kisha watafanya wanachokitaka. Huyu ni Askofu Bagonza, mmoja kati ya maaskofu ambao wamekuwa na mvuto sana kutokana na spichi zao, lakini kutokana na maisha yao wamejitolea sana na wanazungumza ukweli licha ya serikali kupiga marufuku viongozi wa dini kujihusisha na masuala ya dini. Kunani tena leo? Anaandika Askofu Bagonza, dunia bila Mungu na wapinzani bila chama. Askofu Bagonza, ukipenda ubishi jiepushe kuwa na hasira. Siku moja nusura nizichape na rafiki yangu Muislamu akaniuliza, nyie wa Kristo mnasema Yesu alikufa na kufufuka siku ya tatu? Nikamjibu ndiyo. Akaongeza, na mnasema Yesu ni Mungu kweli? Nikasema ndiyo. Akamalizia, kwa hiyo Mungu wenu alikufa na dunia ikabaki bila Mungu kwa siku mbili. Hasira zangu zikapanda, mjadala ukaisha. Ukweli ni kuwa dunia ilikuwepo, Ukristo ulikuwepo, Mungu alikuwepo, na Mungu wetu ana nguvu hata kifoni. Na tafakari. Moja, sasa tuna wapinzani wasio na chama. Hawa ni fursa au tumekunywa uji wa mgonjwa? Bora ukose nguvu lakini upate akili. Mbili, wabunge, madiwani, wenye viti wa vijiji na mitaa wa chama kilichopelekwa likizo bila malipo wana uhalali wa kufanya kazi. Tatu, polisi, madaktari, madereva, wahudumu wa mochwari na wapishi wa viongozi wenye itikadi ya upinzani moyoni waende likizo pia. Mnafikiri hawapo? Mnanibishia. Kuna mserikali mmoja akaniambia mkewe alihama chumba aliposikia kanisa la Ufufuo limefungiwa kufufua. Upinzani tunao mpaka bedroom. Nne, kwa nini mnatazamiana majibu? Aliyekuwa katibu mkuu wa chama kilicho likizo, kama angesaini kanuni za uchaguzi, msajili akaja kumtengua sahihi yake, mngetenguliwa. Alama ya kuuliza. Kwa nini mahakama inapeleka chama likizo baada ya chama kufungiwa ruzuku? Mnafikiri hayana uhusiano? Kalagabao, huu ni umoja wa mihimili. Tano, ukizaa watoto wanakufa. Usiwahi kuwapa majina, subiri wakuekue. Umezaa wa kwanza wakampeleka jela kwa uhaini, ukazaa wa pili akafungiwa asishiriki uchaguzi hata kama alikuwa hataki. Ukazaa wa tatu kanyimwa ruzuku ya bili ya maziwa. Ukazaa wa nne akazuia wasicheze na watoto wenzake. Ukazaa wa tano akazuia wasitoke chumbani na ndoo ya kujisaidia akapelekewa huko. Huyu hatutamkuta amegeuka paka shume. Sita, mchakato wa kufikia upinzani usio na chama umejaa ukweli wenye macho kodo bila kupepesa. Ubaya wa Yanga huongezi uzuri wa Simba. Likizo ya Yanga haimwashi Simba kuingia kazini. Simba bila Yanga kwenye ligi hata champumu ya bure inadoda. Simba bila Yanga, marefa, vibendera, waganga wa kienyeji na wanajimu wanakosa soko. Yanga bila Simba, walalahoi wanajitambua na kudai haki zao, mapenzi yanahamia kwenye siasa. Simba bila Yanga, wanazaliwa Yanga wadogo ndani ya Simba, kwani gwaji katoka wapi? Saba, tulikofika tujifunze kutunza na kulinda amani bila kutumia silaha. Amani ya silaha na kiota cha machafuko yaliyoahilishwa. Mnakwepa kurudi mezani. Mtakapokumbuka kurudi mezani, viti vya kukalia vitakuwa havipo. Mtakaa chini. Wasiojulikana wanajulikana na hawapendwi kujulikana. Hawapendi kujulikana. Walitumwa wanapenda kufuta ushahidi, waliotuma wanapenda kufuta ushahidi. Dhambi isiyotubiwa hudhoofisha afya ya akili, ameandika Askofu Bagonza kwenye ukurasa wake wa Facebook. Guys, maneno ya humu yana mafumbo. Guys, maneno ya humu yana mafumbo. Wachache tu ndo anaweza akamwelewa Askofu Bagonza anazungumza nini. Likitajwa neno Simba na Yanga, basi na imani Utakuwa labda una akili ya kufikiria kidogo. Simba na Yanga ni Chadema na CCM. Kwa hiyo ukisikia Simba na Yanga humu usishtuke, sio wao walioambiwa watengeneze kiki ya kwamba bodi ya ligi ipo hivi hivi na hivi ili kulifuta swala la no reform no elections. So ukitajiwa Simba na Yanga na Askofu Bagonza fikiria. Ukitajiwa watoto kuwafungia basi jua ni viongozi wa Chadema. Nimekusanua tu ili na wewe usibaki nyuma. Kwa hiyo unaposikiliza huu ujumbe ama uliposikiliza labda umemuelewa vingine, lakini mimi nataka nikufundishe kitu. Kwa kila neno uliloliona humu lina maana, tena lina maana kubwa sana. Kaongea kwa mifano na kaongea kwa mafumbo. Kuna maneno kayaweka humu, lakini wenye akili tu, yani wale wenye akili ndio watakayemuelewa. Anakuambia likizo ya Yanga haimwashi Simba kuingia kazini. Elewa hicho kitu. Anaposema Simba bila Yanga kwenye ligi hata champumu ya bure inadoda. Elewa hilo neno. Anaposema Simba bila Yanga marefa vibendera waganga wa kienyeji na wanajimu wanakosa soko. Elewa. Anaposema Yanga bila Simba wala hoi wanajitambua na kudai haki zao, mapenzi yanahamia kwenye siasa. Elewa. Guys, yaliyofichwa humu ni mengi. Na anaposema ukizaa watoto wanakufa, usiwahi kuwapa majina. Yaani subiri wakuekue. Umezaa mtoto wa kwanza akapelekwa jela kwa uhaini. Elewa hapo ni Tundu Lissu. Ukazaa mtoto wa pili akafungiwa asishiriki uchaguzi hata kama alikuwa hataki. Elewa huyo ni Chadema. Ukazaa mtoto wa tatu akanyimwa ruzuku ya bili ya maziwa. Guys, eleweni. Askofu kuna ujumbe kauficha mkubwa sana hapa. Na huenda ikawa hatari hata kwa maisha yake, kwa sababu mwanzo alishawahi kuonywa na akatishiwa kuuawa. Guys, drop comment. Bye bye.